Imezua taharuki kubwa kweli kweli. Ukisikiliza kwa makini yanayosemwa utafikiri nimeua. Utafikiri nimeua binadamu. Sijaua. Mawe nayorushiwa utafikiri sijui nimefanya kosa gani la jinai. Sijafanya kosa la jinai. Ingekuwa hivyo ningeshakamatwa na hawa maaskari ambao mara nyingi huwa wanatumwa kuja kunikamata. Mimi nimekamatwa mara nyingi sana. Kwa sijakamatwa kwa sababu hakuna kosa. Sawa sawa. Sasa nachotaka kuanza nacho ndugu zangu ni hicho. Kuna shida gani? Mimi nimezungumza juu ya matatizo ya hiki kinachoitwa muungano, na nimezungumza matatizo ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano kwenye swala la muungano. Nilipokuwa Iringa nimezungumza kwamba maneno niliyotumia, tuwe macho na pesa za Abduli na mamake, kwa sababu zinatumika kuchafua chaguzi zetu. Hakuna mtu ameniambia nimedanganya, ila wananiambia wengine, ungeyasemea ndani, ungeyasemea ndani. Hii rushwa inayoangamiza taifa inatakiwa izungumziwe ndani, isizungumzwe hadharani. Watu wasitusikie tukizungumza kukemea rushwa hadharani. Naambiwa niisemee ndani. Nikiisemea ndani mtaisikia, mtajua kama nimesema. Rushwa ni adui wa haki, tumeimbiwa hivyo miaka yote. Huyu adui wa haki inabidi akemewe na kupigwa vita kila mahali, hasa hasa hadharani, ili wananchi wafahamu. Lakini kumekuwa na kelele nyingi ajabu, kumekuwa na kelele kubwa ajabu. Sasa katika hao waliopiga kelele ni hao wafuatao. Nataka mfahamu tu, alafu mjiulize hivi kuna nini hapa? Mmemuona Kinana, au sio? Kinana, mzee Abdurrahman Kinana kaandaliwa mkutano Dodoma mjini kunishughulikia, au sio? Yamezungumzwa na Nape Nnauye bungeni, na yeye kanishughulikia kweli kweli bungeni. Yamezungumzwa na Amos Makalla. Amos Makalla ni katibu mwenezi wa CCM, unasikia? Zamani alikuwa mkuu wa mkoa wa mahali na mbunge wa Mvomero, na yeye vile vile kanishughulikia kweli kweli. Yamezungumzwa na niliona ajabu kidogo, Halima Mdee, COVID-19, wale wabunge waliohongwa, wale wanawake waliokuwa Chadema, viongozi wa Chadema waliohongwa na kina Ndugai na Magufuli, wakaapishwa uchochoroni, wakafanywa wabunge wasiokuwa na chama. Na yeye amelalamikia hotuba yangu ya Iringa niliyosema tujihadhari na pesa za Abduli na mama yake zitatuchafulia chama.
Halima Mdee, mbunge wa Magufuli na Ndugai na CCM, naye amenirushia mawe. Nimerushiwa mawe na watu wengine, marafiki zangu wa Zanzibar.